Na mtazamaji, kwa mara nyingine sasa, taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 awamu hii ni kwamba huenda yule ambaye ni kinara wa chama cha Wiper, namzungumzia Daktari Stephen Kalonzo Musyoka, na yule ambaye ni kiongozi wa chama cha NARC Kenya Bi Martha Karua kuweza kujipata kona mbaya endapo tukio hilo litaweza kufanyika ama uamuzi huo utaweza kuchukuliwa na Raila Amolo Odinga. Andamana nami hadi tamati nikupatie ukweli wa mambo kuhusiana na taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254, ambapo taarifa za ndani zinaeleza kwamba huenda kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga akawania tena kiti cha urais ifikiapo mwaka 2027. Taarifa za ndani zinaeleza kwamba Raila Amolo Odinga anashinikizwa na Wakenya ama wafuasi wa Azimio la Umoja kwamba aweze kuwania kiti cha urais, ambapo viongozi wengi ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wanasema kwamba kiongozi ambaye anaweza kumpatia Rais William Ruto ushindani mkubwa ni Raila Amolo Odinga pekee, na hii ina maana kwamba Raila amebakisha risasi moja, ambapo itakuwa ni risasi ya sita, ambapo taarifa zinaeleza kwamba huenda Raila Amolo Odinga akawania tena kiti cha urais ifikiapo mwaka 2027. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Raila tena kuna nafasi ya kuwania kiti cha urais ama kumenyana na Rais William Ruto ifikiapo 2027? Ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Ama Daktari Stephen Kalonzo Musyoka angepewa nafasi hii aweze kumenyana na yule ambaye ni Rais William Ruto?